Kuna fedha mnapata hapa za dawa karibu milioni 700, na tumeangalia kwenye matumizi yenu mnakwenda vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nadhani elimu bado inahitajika sana. Elimu inahitajika sana. Leo tunazungumza tuko hapa Manyara, lakini ukitoka hapa kwenda kwenye kijiji cha kilomita 250 kutoka hapa, inawezekana kuna wengine hawajui kabisa kama kuna kitu au kuna dawa hizi za ARV ambazo tunazitumia watu wanapata uzima. Na tulishauri pale katika ushauri ambao tumeushauri Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na usiri, nataka niwaambieni watumishi wa afya, ugonjwa huu inawezekana tunakwenda tunapambana nao. Serikali imeamua kupambana na huu ugonjwa, lakini sisi wenyewe inawezekana bado hatujawa tayari. Lazima tufike sehemu tuangalie kwa nini watu wanakimbia kula dawa. Lazima kuna jambo ambalo limejificha, inawezekana mnalitambua au halitambui.
Usiri na mambo mengine, sisi tuwahakikishie wataalamu walioko hapa, moja kwenye kiapo chetu cha kwanza si usiri jamani, eh? Mojawapo ni usiri, kwa hiyo hakuna shida, lakini najua mnachokizungumzia ni sisi kuboresha kwamba sio kwamba nikionekana natembea naelekea jengo fulani najulikana naenda kwa ajili ya ugonjwa fulani. Mimi nafikiri ni kitu tuichukue, tunaichukua kama changamoto, na kwa kweli sio mara ya kwanza hilo kusema, na mimi naamini kwamba hilo litatusaidia sana kwenye watu kupotea ambao wanatakiwa kupata huduma.
Mkoa wa Manyara kama ilivyo mikoa mingine umekuwa ukipokea fedha kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu mbalimbali ya utoaji wa huduma za afya. Na katika mkoa wetu huu kwa mwaka 2023/24 mkoa ulipokea jumla ya shilingi bilioni 6.3 ambazo fedha hizi zimetumika kujenga miundombinu mbalimbali ya vituo ya kuboresha huduma za afya zikiwemo hospitali, vituo vya afya na zahanati. Na nyingi pia zimejenga vituo vya afya kuweza kutoa huduma za upasuaji ili kuwarahisishia wakina mama wajawazito katika kuweza kupokea huduma. Na katika fedha hizi bilioni 5.5 ni fedha ambazo zilitoka serikali kuu, lakini tuna shilingi milioni 998 ambazo ni fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa una jumla ya watumishi 2413 ambao ni asilimia 62 ya mahitaji. Kwa upande wa huduma za VVU na ukimwi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa umeona punguzo la maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka asilimia 2.3 mwaka 2016-17 mpaka asilimia 1.8 kwa mwaka 2022/23 kwa mujibu wa sensa ambayo ilikuwa imefanyika. Kwa maana hiyo, juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi yameonyesha kuonyesha punguzo la ongezeko la maambukizi, kitu ambacho ni jambo jema ambalo limekuwa likiendelea. Na mkoa una wananchi ambao wanakadiriwa kuwa 19,767 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi na asilimia 99.1 wanatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiendelea na juhudi mbalimbali za upimaji katika maeneo mbalimbali kama inavyoelekeza, kuanzia upimaji wa hiari, upimaji wa ndugu na wenza, lakini pia upimaji wa marafiki wenye tabia hatarishi, yani social networking. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tumekuwa tukiendelea kutoa huduma ya dawa kinga katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, lakini pia watu waliopatwa na kitendo hatarishi cha kuambukizwa wamekuwa wakiendelea kupewa dawa, yani PEP, kwa ajili ya kuendelea kupunguza maambukizi. Lakini katika mkoa wetu tumeona ongezeko la utoaji wa vituo vya kutolea huduma kutoka vituo 71 ambavyo vilikuwa vinatoa huduma kwa mwaka 2022, yani tiba za CTC, mpaka kufikia vituo 122 mwaka 2023, ambapo hii ni kutokana na uboreshaji wa miundombinu ambayo imepelekea kuendelea kuwa na vituo vya kutoa huduma.
Tunatoa huduma za makundi hatarishi na pia tunatoa huduma za kuwapa wateja wetu condoms kwa ajili ya kujikinga zaidi. Tunayo timu ambayo inahusika na kusaidia kutoa huduma ya VVU kwenye ngazi ya jamii ambayo nayo inatusaidia kufanya kwa ukubwa kabisa. Kwa hiyo sisi kama hospitali tumefanikiwa kupunguza foleni kwa kuwa sasa hivi kuna Mbinu mbalimbali ambazo zinatumika, mgonjwa wetu anaweza akaja akapata huduma, akapata dawa kwa muda wa miezi 6 na kuondoka. Kwa hiyo hii imetusaidia kupunguza foleni, lakini pia imeturahisishia wahudumu wetu wanahudumia kwa kutumia electronic. Kwa hiyo hii imesaidia pia kwenye kutoa huduma. Tuna changamoto katika eneo letu la kutolea huduma. Changamoto yetu kubwa ni eneo finyu la kutolea huduma. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kama hospitali kukamilisha majengo yote ambayo yanatakiwa, tunafikiri kwamba huduma zote zinaweza zikatolewa kwa ufasaha zaidi.